Ayo ni aje, what's up mtazamaji wa Global TV Online, nikukaribisha sana kwenye another banger banger banger. This is a new exclusive interview. Sasa kutokana na hii issue ya Tanzanian Sweetheart, tunamzungumzia Wema Sepetu na PCK for a long time. Hii issue imekuwa ikiendelea on and off. Sasa this time mambo yameibuka upya yani. Kuhusiana na mambo za magari ni na nini, sasa kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na gumzo. Global TV tuko na isiwe kesi. Ili kupata ufafanuzi wa hili swala, tuko na tumcheki PCK akiwa nje ya nchi, tukapiga naye story na akafunguka. Okay, so kuhusiana na uhusiano wako na Wema Sepetu ilikuwaje yani?
Yeah, kwa jina naitwa PCK kama vile watu wote wanavyonifahamu. Kuhusiana na swala la uhusiano wangu mimi na Wema kiukweli kwa mzuri, nilimpenda kwa moyo wangu wote tena kwa kuridhia, lakini I think utoto ulikuwa mwingi, alafu alikuwa hajui kipi anachokifanya, umeona? Hivyo ndio ilivyokuwa. So tulipendana kwa kifupi, alinipenda, nilimpenda, tukapendana.
Alright, so mahusiano haya yalikuwa na future, maybe kulikuwa na mipango yoyote ya ndoa labda, kulikuwa na like ilikuwaje yani?
Ni kweli tulikuwa tumewekeana ahadi za kuoana, za kufunga ndoa, ila ilikuwa inatakiwa nimuoe kama mke wa pili, umeona? So hivyo vyote alikuwa ameridhia mpaka jinsi nilivyopelekaga posa nikatoa kabisa kwa wazazi, tukafika nikafanya hizo process, hivyo tulikuwa tumefikia hiyo hatua.
Tukimwongelea Wema, of course she's not ordinary. Kulikuwa kuna vitu ambavyo ushawahi kumfanyia wakati upo naye kwenye mahusiano labda, just to show how appreciative you were kuwa naye maybe na vitu kama hizo hapo.
Ni vingi tu, ni vingi nilivyomfanyia kwa sababu end of day alikuwa anataka biashara. Nilimpeleka China kununua mzigo ili afungue duka, akanunua nguo za watoto kuja kufungua duka la watoto. Yote ni support niliyompa. Na hata kiwanja nilichokuwa nimenunua Kigamboni, kwa nimenunua tulikuwa tumeweka kama project ya family nini, na hata msingi nilivyokuwa nimeanza kujenga nini hivyo.
Oh, wow. So kiwanja still ni chenu wote na kimeendelezwa au after breakup imekuwaje?
I don't know, so sijui mpaka sasa hivi kama nimepaendeleza au la, so sijui. Just ni kwa sababu ni sehemu ambayo nilimpa, so siwezi nikafuatilia kwa sababu nilimpa iwe nafasi yake yeye kama yeye.
Okay, PCK, wakati ulipokuwa kwenye mahusiano na Wema alikuwa ni mwanamke wa aina gani labda?
Kuhusu alikuwa mwanamke wa aina gani, Wema ni mwanamke ambaye anapenda starehe. Mwanamke ambaye anapenda starehe ni mwanamke ambaye yani starehe ipo kwenye damu yake. Starehe ipo kwenye damu yake na hawezi kubadilika kwa sababu ndivyo alivyoumbwa, I think. Ndivyo alivyoumbwa, alafu huwa hataki kufikiria kuhusu kesho, anakuwa anaona leo tu, umeona. Na ni mtu ambaye anapenda sana kuwa karibu na mashoga wale wasagaji, yani tabia ambazo huwa hazimfurahishi mwanaume yeyote. So hakuna mwanaume mwenye future ya maisha anaweza kukubali mwanamke wake anayempenda awe karibu na mashoga, wasagaji. Ni vitu ambavyo vinaleta aibu kwenye jamii, umeona. Huwezi ukawa kioo cha jamii uwe na tabia kama hizo, starehe, kuvuta bangi wewe nini. So kuna vitu vingi lazima badilike, umeona. Siongee kwa ubaya wala nini, hapana. Huo ndio ukweli halisi.
Okay, so umewahi kujutia kuwa kwenye mahusiano naye?
Kuhusu kujutia, ni kweli sasa hivi huwa najutia kwa nini niliingia kwenye mahusiano na yule na Wema, kwa sababu mimi master wengi wa Bongo Movie wengi niliwahi kutoka nao, lakini hakuna hata mmoja aliwahi kuniaibisha kama vile Wema anavyofanya kwa sasa, umeona. Kiukweli najutia sana sana sana, na nitazidi kujutia kwenye maisha yangu kuwa kimahusiano na mwanamke mpumbavu kama yule ambaye hana utu, hana hata ile dhamiri ya kujua fulani aliwahi kunitendea mema kiasi fulani, umeona.
I say, no, noma sana. Anyway, PCK, issue ya gari imekaaje mzee baba? Maanake naona sasa hivi kama issue ya gari nini, ni mtu elezee issue imekaaje?
Ya kuhusu gari I think watu wote wanakumbuka gari ambayo Aunty Ezekiel aliwahi kuposti eti anampa zawadi kwenye birthday. Ile ni gari yangu Ipo kwenye majina yangu, sio la anti, sio la nani, ila mimi ndo nilimpa anti. Anti akasema just tunafanya kama ni just kumwazima tu, kumfurahisha. Nikamwambia it's okay, lakini naona ndo ikawa mazima mpaka leo. So huo ndo ukweli. Na kila siku iko natoa ahadi, ahadi ataleta gari, ahadi ataleta gari, ila mpaka sasa hivi hamna chochote. So vyombo vya usalama vipo vinafuatilia, vimeniambia nizidi kuwa na subra, wafuatilie, wafanye kazi yao. So naheshimu vyombo vya usalama, na mpaka sasa hivi bado tunasubiri maamuzi ya serikali, alafu hatua zingine za kisheria zitafuata. Lakini gari ya kwangu na nitahakikisha narudi kwenye mikono yangu ikiwa salama salmini. Na cha kuongezea tu ninachoweza kuomba Watanzania, wasiwe wanaamini kila star anachokiongea, bali wawe wanaamini matendo wanayoyaona. Kwa asilimia kubwa sana mastaa wengi wa Bongo ni njaa, njaa tupu. Kwa sababu ni watu ambao unakuta mtu ana jina kubwa, anaishi kwenye nyumba ya kupanga, maisha yake atoke aonekane ananunua savana na kunywa savana, ila behind ni mtu ambaye ana shida nyingi kuliko umri wake. So asanteni sana, nawapenda sana na nitazidi kuwapenda, na Mungu azidi kuwabariki.
Alright, thanks for your time mzee. So umemsikia huyo jamaa alivyofunguka na of course akaongelea mambo mengi and we hope kuna maelezo atakuwa amenyoshwa, au sio? I'm signing out for now, lakini endelea kucheki na sisi kupitia platform zetu zote za mitandao ya kijamii, FB na IG tunatumia Global Publishers, lakini Twitter tunatumia Global Habari. I go by the name Sheshe Urban. Until next time, bye bye.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.